Ni Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo tukiwa jijini Mbeya, ambapo siku ya leo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine majira ya saa 10 za jioni. Lakini nataka nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club wako katika nafasi ya pili, huku wakiwa wamecheza michezo 28, wameshinda michezo 17, wametoa sare michezo 9 na huku wakiwa wamepoteza michezo miwili wakiwa na alama 60. Lakini kwa Tanzania Prisons ambao ndio wenyeji wa mchezo wa leo, katika michezo 28 ambao wamecheza, wameshinda michezo 6, wametoa sare michezo 8, wamepoteza michezo 14 wakiwa na alama 26. Kwa ukiangalia hapo utofauti wa alama ni mkubwa. Kwa maana hiyo Tanzania Prisons kwenye mchezo wa leo watafanya kila jitihada kuweza kujihakikishia wanasogea basi wawe katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa Simba Sports Club kwao na wao watataka kuendeleza ule ubabe wa kuziona nyavu za timu pinzani ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika nafasi ya pili huku wakiwa na alama nyingi. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Mpenja TV, na tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini pia mashine aina ya XCMG. Na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Naona washabiki, wadau lakini pia wapenzi wa soka wameanza kujitokeza kuja kushuhudia mtanange huo, Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club.
Mimi niko fresh sana sister.
Unaitwa nani?
Naitwa Rafiki Rangise. Yeah.
Mapema Sokoine, mambo yanakuwaje huko na Tanzania Prisons?
E bwana, mimi na uhakika na chama langu kwa sababu ni one of the biggest club ever in Africa na ni timu ambayo katika rank za Afrika kwenye top 10 nafikiri tupo. That's why hatuwezi kuanza kwenye hatua za awali kama wenzetu wale ambao they are high high by the way. Lakini I hope klabu yangu ni klabu kubwa, naamini nimewahi kuja kuisupport klabu yangu.
Wanasema rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Alafu nyewe tayari yani washaanza. Wao wamesema ubingwa waliochukua msimu huu basi wana miaka 15 au 20 ndio waje tena.
Unajua wanaweza akasema kwa sababu katika mpira hivi vitu vipo, lakini I hope mimi kwa klabu yangu naiamini na ni klabu ambayo katika kila tournament unayoanzisha lazima iwe ni klabu ya kwanza kufanya. Kwa hiyo nikizungumzia Simba nazungumzia kitu ambacho ni taasisi kubwa, by the way mwenyewe pia unafahamu. Kwa hiyo kwao kuchukua hili, mimi nafanyisha kama ni sawa na blender. Ushaona ile kombe lenyewe lilivyo, ni flame kabisa ya blender.
Mngepewa mngelikataa bwana, au ndio hivyo tena mfamaji?
Sio kulikataa, sio kwamba tungelikataa, lakini tunafanya hivyo kwa sababu tumeamua tuna wao angalau. Unajua pressure miaka 4 ni hali ambayo wameishi kwa matumaini miaka mingi sana, almost 4 years is not enough. Kwa hiyo mimi ninajua ni acha tu nao wafly kwa siku hizi, lakini naamini baada hapa klabu ya Simba itakwenda kulichukua hilo mara kadhaa zaidi.
Bwana, ujasiri huo unaupata wapi?
Sio kama unapata wapi, ni kwa sababu klabu ya Simba najua na ni klabu ambayo walio wengi wanaishi nayo katika mioyo yao. Tuna imani na klabu yetu. Kwa hiyo tukizungumzia Simba lazima mtu yeyote ambaye yupo around aijue ni klabu ya namna gani. Kwa hiyo ni klabu of course ambayo kila mmoja anaishi nayo katika moyo wake.
Wana Simba mmesikia? Na wenyewe ambao wa vilabu vingine mnaambiwa kwamba Simba ni klabu kubwa na kila shabiki anatamani kuwa Kama yuko Simba kwa sijui mambo haya kweli au vipi jamani. Hapa ni nje ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya ambapo utakwenda kupigwa mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Ni majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mabingwa nini tena jamani?
Simba ni bingwa wa timu za Tanzania.
Sogea kwanza kwa huku. Mabingwa wakati mabingwa wamekabidhiwa kombe jana bwana.
Mabingwa wamekabidhiwa kombe jana, lakini wamehaso miaka 4 yote. Tumefanya kitu ambacho pengine wao hawajawahi kukifanya tangu ligi ya Tanzania ianzishwe.
Kitu gani?
Tumefanya kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo, ambao kitu hicho hawajawahi kufanya hata siku moja. Na hili tu wamechukua saizi, tumewapa tu msimu huu ili mashabiki wao wasipotee. Msimu unaokuja la kwetu tena.
Kwa sababu umejiita mabingwa kwamba nimesema mimi nimesema Simba Sports Club, wewe ukasema sema mabingwa, mabingwa nini?
Kwanza timu ya Simba kwanza ni timu kubwa Afrika. Yaani ukizungumzia Simba unazungumzia timu bora Afrika.
Simba hiyo.
Kwanza ukianza kuangalia ranki ya Simba kwenye klabu za Afrika unaikuta kwenye iko nafasi ya 10.
Kwani iko nafasi ya ngapi? Simba nafasi ya 10.
Iko
Mnaofuatilia rekodi vizuri, Simba Sports Club kutoka Tanzania katika vile vilabu 10 Afrika. Simba iko nafasi ya ngapi? Ya ngapi kaka?
nafasi ya 11.
Mbona unabadilisha? Alisema 10 bwana, mimi naishi nayo hiyo hiyo.
Ndio. Ndio, kwa sababu hizo ni rekodi ambazo zinabadilika kulingana na kipindi.
Kwa sababu inaweza imeshuka au imepanda eh?
Imeshuka kidogo.
Imeshuka kidogo.
Imeshuka kidogo. Ila lazima ijulikane tu kwamba Afrika Simba ni timu kubwa, hasa Tanzania. Giant ni Simba peke yake.
Kwa mtani yeye.
Mtani bwana huyo naweza nikasema ni anaweza akatokea ajulikane ni wapi alipo. Anaweza akatokea tu akapotea kama alivyotokea msimu huu.
Mjui. Hata Pepe Kalle kuimba Yanga Afrika. Pepe Kalle pia kaimba hawaijui.
Pepe Kalle kaimba Yanga Afrika, kaimba yeye, ana sababu zake yeye, ila wengi sana wanajua kabisa Simba ni klabu na imetangaza Tanzania. Imetangaza Tanzania nchi nyingi sana. Ile tu visit Tanzania imejulikana nchi nyingi sana.
Aziz Ki wapi? Sisi tunaleta vyuma we dada.
Lakini wenyewe mlikuwa mnamtaka. Chuma kipi kinachokuja?
Tetesi hizo, wale wakina Shafi Dauda wanachafua tu nyoyo za watu kututetemesha, namtaka Aziz Ki, Aziz Ki. Yule nani bwana mdogo kaenda kusajiliwa wapi Salzburg huko.
Nani?
Umeona? Sisi tunaleta mtu chuma. Mtu mwenye kutaka udambwi udambwi ndio tunayemtaka sisi, utawaona dada.
Nani? Sasa mambo tayari sasa mtuambie.
Yaani sisi tunachokitaka yule Mpenja yule, namna anavyoyagawa majina kwa wachezaji wa Simba yatupe raha. Umeelewa?
Kama majina gani ambayo sasa hivi anawapa raha Baraka Mpenja?
Sako mzee wa kunyunyiza, mganga wa kienyeji yule anatia dawa.
Mtaje.
Dawa zetu sisi ni kali dada. Ndio maana wa South Africa walivyoona tu wakasema hapana, kitu kavu.
Walivyoona mmewasha moto.
Zile ndio shughuli zetu. Zile ndio shughuli zetu. Zile ndio shughuli zetu. Dada, sisi hizi dini za Kikristo, Islamu tumezikuta. Afrika tulikuwa tunazoea mambo yale. Ndio maana unamuona yule kijana katoka Senegali, ni nchi yenye talented ziko za kutosha kule, akina Sadio Mane ananyunyiza.
Za kunyunyiza kwa wako vizuri huko.
Ha, cabinet tunayo. Ndio maana ukikuta Simba haina wazee, hiyo sio Simba. Simba wazee lazima wawepo. Wazee wa
Sasa hao wazee wanaosema wanasema hata wachezaji pia wazee.
nani?
Si ndio wanasema huko watu.
We, kwa mfano nani wewe unamuona mzee? Yule nani Onyango mwenye miaka 12.
Kumbe Onyango nao umesikia. Onyango na miaka mingapi?
Kinda, ndio maana yuko Msimbazi. Hebu muangalie yule kijana mkongomani yule. Akipiga goli mauno haya hapa tunayaona.
Nani huyo?
Baba, beki la dunia. Beki kama yule dada. Duniani hapa nimeona watu hawa. Sergio Ramos na Enonga. Hawa.
Ni wana Simba kama ambavyo unasikia kila mmoja akiwa na furaha yake. Wote wanakuambia licha ya kukosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini wao hawajali, wanaendelea kuja uwanjani, wanaendelea kujazana, wanaendelea kufurahi kwa pamoja. Hapa ni Sokoine jijini Mbeya. Unaona wapi?
Mchele.
Umeleta mchele wapi?
Ya dada, mimi nakwambia ukweli tena, siwezi kuongea uongo. Ngoja uishe mpira. Yaani kwa msemaji wangu mimi sipati hofu mama. Sipati hofu.
Sababu gani?
Ni mjasiri. Moja hapa na yani hata shule ameenda. Kwa tuwezi kufananisha na tikiti hata siku moja.
Kuna tikiti gani?
Naam?
Kuna tikiti wapi?
Ile ndizi ile. Kuna mtu mmoja hivi nasikiaga inaitwa ndizi hivi.
Ndizi ndo vipi? Yaani sijaelewa.
Mama, sijajua kuna tikiti fulani hivi ukilipasua ndani ni jekundu ila pembeni. Unaona? Kwa mimi nakwambia hivi tunakuwa na mtu mwenye akili. Mwenye akili ni nani? Mohamed Ally. Kwa siwezi kutishika na yule.
Mohamed Ally tena jamani.
Yaani siwezi kutishika na mtu huyu.
Hebu subiri, subiri kwanza. Simba yenyewe msemaji wenu anaitwa nani?
Ndio mama. Nani?
Msemaji wa Simba anaitwa nani?
Yaani nani? Umesema nani?
Simba. Meneja habari na mawasiliano. Semaji la kafu. Washabiki jamani hawakujui jina lako.
Dada, hapo hatuanzii vidudu. Dada, hapo hatuanzii vidudu.
Amwanzi vidudu vipi?
Ngoja kwanza, sisi kafu msimu huu hatuanzii vidudu. Unajua maana vidudu? Kuna chekechea na vidudu, kuna chekechea na vidudu.
Kwamba kuna wanaanza vidudu akina nani?
Si wale wanaanzia vidudu? Si hatuanzii vidudu, si tunaanzia kwa wakubwa.
Nyinyi.
Sisi Simba tunaanzia kwa wakubwa, hatuanzii vidudu sisi.
Sema mna vibe.
Kila kitu.
Hampoi wala mboi yani.
Furaha miaka 4 tu tushindwe kufurahi, watu wamefurahi tu jana tu. Si furaha ipo miaka 4 tuna enjoy.
Sema wanatetemesha.
Mtetemeshe nani?
Jana wamechukua kombe bwana, hiyo furaha yao hiyo.
Kombe lenyewe tafikiri mashine ya kusagia unga.
Mngepewa mngekataa nyinyi. Mngepewa mngekataa.
Wewe angalia shangwe hili, angalia shangwe. Angalia shangwe.
Haya bwana, habari ya wewe?
Salama.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Mbona umefunga swala mapema yote hii?
Abe
Mbona mikono umeikunja umefunga sala yani kama uamini hivi?
nilikuwa kusali kanisani Moravian mjini hapa ibadani.
Hao umetoka kanisani. Moja kati ya maombi uliowafanya leo ni yapi?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Salamu Maria, umejaa neema. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Mbeya, ibariki Afrika.
Simba mwasahau?
Bariki wachezaji wanaocheza mpira. Linda wazazi wao wanapokuwa,
Wa Simba tu au wote?
kinyago kifaa chao kibariki.
Hata Yanga.
Maana ni ngozi ya ng'ombe.
Wewe umeombea wachezaji wote au wa Simba tu?
Yes. Kama ni mshahara, wanapokea mishahara wabarikiwe. Kama wameenda shule basi wasaidiwe.
Wa Simba au maana umeombea wachezaji wa timu gani?
Be? Hata washabiki nao, naambia wabarikiwe.
Wa timu gani? Kazi ipo leo jamani. Uko ni shabiki wa timu gani?
Mimi napenda tu nikiwa na kiingilio niende niangalie, basi ndo shida yangu, ndo raha yangu basi.
Msemaji wa Simba anaitwa nani?
Mpenja.
Haya bwana, wana Simba hawa ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mtanange kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Nilijua unaongea na mimi, kumbe unaongea wewe bwana. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.